Mtazamaji wa Kenya Digital News, hujambo mahali popote pale ulipo. Mimi ni Masi na hapa ni Kenya Digital News, na leo hii tupo hapa na Mzee Ng'ang'a. Tutakuwa tunazungumza mambo ambayo tumeona yakifanyika pale Siaya County wakati ambapo mlinzi wa Raila Amolo Odinga alikuwa anapumzishwa nyumbani kwake kule. Kuna baadhi ya mambo imeongelewa pale na tukaona kwamba rais akijibizana na ambaye ni SG wa chama cha ODM. Maneno kama yale yanaonyesha vipi na labda yanaelekea vipi? Ni kumaanisha kwamba kuna utengano ambao unakuja kati ya broad based government. Hebu nimpishe moja kwa moja tuambie wao wanaonelea vipi. Karibu Ng'ang'a.
Kwa majina naitwa Salim Ng'ang'a. Mimi ni senior counsel katika Bunge la Mwananchi. I'm one of the founders of Bunge.
Naam.
Nataka kusema hivi, Mheshimiwa Sifuna alifanya kazi ile ambayo Yesu Kristo alikuwa anafanya. Kwa sababu wakati Yesu aliingia Jerusalem kwenye kitabu ya Mathayo 12 mstari wa 15 kuanzia hapo inasema kwamba Yesu akaingia Jerusalem.
Naam.
Alipoingia Jerusalem alifukuza wale ambao alikuwa hapo ndani ya kanisa wakifanya biashara, akawaambia kwamba nyumba ya Baba si nyumba ya waizi, wakora na wanyanyasaji, na wote alikuwa anawatupia meza nje.
Naam. Wale ambao walikuwa wanafanya biashara. Naam. Naam.
Ndiposa tu Bwana Sifuna, Bwana Edwin Sifuna, Secretary General wa ODM na Senator wa Nairobi, aliwaambia wazi kwamba wewe mzee, kaa kuelewa, hakuna haja ya kuua watoto, hakuna haja ya kunyanyasa Wakenya, hakuna haja ya kuabduct watoto na hali kadhalika.
Naam.
Kama wewe ni kiongozi, kuwa kiongozi, wacha kushikanisha mara mara mbili. Huwezi kuwa kama wewe mwenyewe ndio expert ya kuibia watu na expert ya kuongoza watu.
Naam. Naam.
Huwezi kuwa at once. Ni kama kusema kwamba upige mbinja na kutoa makamasi at once.
Naam.
Hiyo haiwezekani. Mimi nataka kusema hivi, Sifuna aliongea ukweli na akawapasha ukweli mbele ya kinagaubaga, watu wote wakiona, mpaka ikabidi nani bwana Ruto adanganye mbele ya umati.
Naam. Maanake tulimwona ile body gestures akizungumza, maanake Raila Amolo Odinga ndiye alimkaribisha yule Rais Ruto kuweza kuzungumza, lakini wakati ambapo SG aliweza kuweza kumpea nafasi kuzungumza, hakuzungumza mambo yote ambayo Sifuna aliongea.
Mungu
Ni kumaanisha kwamba ni kitu kinapangwa pale, kuna kitu kinapikwa pale.
jambo hili ambayo alifanya alimuelezea wazi, na Sifuna nani rais akasema akafanya jambo ambaye ni kuonyesha kwamba ile katiba ambayo alikuwa anapinga wakati ambaye tulikuwa napitisha, kwa sababu hii katiba ambayo anatawala naye leo si kwamba yeye alihusika naye, alikuwa anaipinga na akamwomba lazima kanisa yote ndio wapinge kanisa, wapinge katiba.
Naam. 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 Naam.
Lakini wakati ambaye alijibu pale kwenye mazishi ya Bwana George, alionyesha kwamba kwa kweli hii katiba hakuijua, kwa sababu alisema kwamba yeye bado ni memba wa ODM.
Naam.
Anasahau kwamba hawezi kuwa memba wa chama mbili at once.
Naam. Lazima
Baada ya kutoka ODM aliingia chama cha Jubilee Alliance.
Naam.
Kutoka Jubilee Alliance akaingia chama cha Jubilee Party. Kutoka Jubilee Party akaingia, na hapo hapo tu akiwa Jubilee Party, Jubilee Alliance, alikuwa na chama cha URP. That means kutoka ODM akaingia URP, akaingia katika alliance ya Jubilee. Na akatoka hapo akaingia Jubilee Party.
Naam.
Sasa akawa kama hakuna URP. After that ndio amekuja na UDA.
UDA, naam.
Unasikia?
Naam.
Sasa yeye mwenyewe anasahau kwamba watu wale ambao anawaelezea ni watu ambao wako na sound mind. Ni watu tuko na akili na tunaelewa, na mambo ambayo alikuwa anaongea ni mambo ya kumwaibisha, ya kusababisha mpaka watu wamkenjeli kwa mambo zake ambayo ni za uongo.
Naam. Naam, tuliona kwamba akizungumza na uchungu sana, akiambia Sifuna, wewe haunijui mimi ni founder member wa chama cha ODM, na ni kumaanisha kwamba ule ukweli unauma, na ni kwamba maanake pia tuliona Orengo pia aliweza kumpasha na akamwambia sisi hatutakusaidia wakati ambapo sisi tunajaribu kusaidia lakini hausaidiki.
Unajua ukweli, mtu akiambiwa ukweli kama wewe ni mwongo ni lazima udhike, kwa sababu unapaswa mbele ya watu na ni ukweli. Ni lazima udhike kwa sababu mambo ambayo unayefanya haifai. Kama wewe ni mchawi, nikwambie wewe ni mchawi mbele ya watu, lazima ukasirike.
Naam.
Kwa hivyo ule alipaswa ukweli Na akafanya jambo ambaye kila mtu duniani amefurahia.
Mhm.
Aidha huwa kama wewe mwenyewe ni mkora kama yeye, ndio naweza kuwa kwamba unaona kama amefanya makosa, kwa sababu Kenya haihitaji watu wa makosa, mtu ambaye wa abracadabra.
Mhm. Mhm. Mhm.
You know, we as Kenyan common mwananchi,
Naam.
common mwananchi tumetengeneza movement sahii somehow inaitwa Movement for Political Accountability, MOPA, ambayo tumekuwa naye.
Mhm. Naam. Mhm.
Hiyo MOPA ni kuonyesha kwamba ni Movement for Political Accountability. Lazima tufuatilie unafanya nini.
Mhm.
Unapoenda step moja tunakufuata, kwa sababu ile pesa unatumia si zako, ni pesa zetu.
Mhm.
Kwa hivyo unafanya jambo nataka iwe transparent kama nyumba ya kioo tu, hata ukienda Bungulu na kuona tukiwa nje.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio tulikuwa nataka, na kwa sababu yeye ni mtu ambaye anataka kukaa kama bubui, awe kwa kakona mahali ambapo kuna giza.
Naam. Mhm.
Mwanangu, nakwambia kweli, je, anaokota kavu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wale walifanya jambo la maana, walimpasa ukweli na ndiposa akaudhika.
Naam. Mhm.
Na hiyo ambayo alimpasa ndivyo iko katika ground.
Mhm. Naam.
Hao walimwambia ukweli. Wale ambao wanamdanganya, akimwambia huyu bwana rais, bwana rais utafanya, hii ni mambo ambayo yamepita na wakati.
Mhm. Mhm.
Hii Kenya sio ile Kenya ambayo tulikuwa hapo awali. Na hata mwenzake ule ambaye anaandamana naye akimdanganya, hawachi kumpotezea time bure, kwa sababu kitu.
Mhm. Manake tuliona pia kwa magazeti waliposhikana akisema kwamba don't trust Raila Odinga. Manake maneno ambayo Sifuna alizungumza, wengi wanasema kwamba ni maneno imetoka kwa chama, manake ndio spokesperson wa chama, na kama amezungumza kitu ni kumaanisha kwamba imetoka kwa kile chama, ameambiwa sema hivi na hivi na hivi, na ndiyo yale mambo wa Kenya pia waone ni kama kuna jambo linaundwa pale. Raila Amolo Odinga hakuweza kuzungumzia kitu chochote cha ama kumkashifu Sifuna alipoongea pale, ni kumaanisha kwamba huenda pia mambo huenda yakabadilika hapo mbeleni.
Mwanangu, nakwambia kwamba ukija kwangu na usikie mtoto wangu anakwambia we ni mwizi, uelewe kwamba sio mtoto anakwambia, mimi mwenyewe ndio nakwambia.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Na baada ya kuambia direct, natuma mtoto wangu namwambia, mwambie huyu madamu ni mwizi, asikanyange hapo kwangu.
Mhm. Naam. Mhm.
Unasikia, ukiingia kwangu mtoto anakwambia wewe ni mwizi, usikuje huko kwetu tena.
Mhm.
Yeye anakuambia vile ambavyo tunasema.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo aliposikia hivyo, kama ana akili timamu angestahili kuelewa kwamba ndivyo ilivyo.
Mhm. Mhm.
Hii ukiona vyaelea vyaundwa kama hiyo mambo ambayo alikuwa anaambiwa na Sifuna.
Mhm. Naam.
Sifuna ndio nini msemaji, Secretary General, msemaji wa chama cha ODM.
Cabinet Secretary. Naam. Naam.
Na kama Raila ni wa ODM, Ng'ang'a ni wa ODM na wengine, hivyo ambaye amemwambia ndivyo msimamo wetu. Awache hii story nyingine, hii nyingine na kumapasa mafuta ambaye yeye mwenyewe ni ile ambaye wazungu wanasemanga mkongo wa chupa, kwa mafuta mkongo wa chupa na ambaye haiwezi shika.
Mhm. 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 Kupako. Naam.
Kwa hivyo amini usiamini, vile ambayo ulisikia Sifuna akimwambia na Orengo akimwambia, kama Orengo ndio lawyer wetu miaka yote na amemwambia ukweli, na unasikia mtu anaitwa Sifuna ndio msemaji wa ODM na amemwambia ukweli, na wewe umekaa na mzee, ulikuwa na expect mzee akwambie wewe bwana tabia yako si mzuri.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
So, mzee anatuma vijana wanamwambia mwambie huyu vala kwamba mambo yake hatutaki, hivyo tu.
Aha. Mhm. Mhm.
Alafu tu anakaa kando, anakaa na yeye hapo na mnacheka, akiongea unaona mzee anapiga piga makofi, anapiga piga kwa sababu anajua point ile ambayo nilikuwa nimemwambia imeshafanyika.
Mhm. Naam. Mhm. Ujumbe umeshafika nyumbani.
Ujumbe umeshafika nyumbani.
Aha.
Sisi wenyewe ile ambayo tunasema si kwamba ati Raila ni kwamba ni adui, bali ni ile ambayo tunapitana kwa mambo.
Mhm. Naam. Naam.
Wakati ile ambaye amewacha njia tunamwambia mzee umewacha njia hapo.
Mhm.
Hatuwezi kubali mambo kwa sababu tunajua mahali ambapo tulikuwa tumetoka, tunajua mahali tunaenda mpaka hapo mahali ambapo tumefika.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo na kuhakikisha ukweli, amini usiamini, vile ambavyo ulisikia Sifuna akiongea ndivyo ilivyo, na hakuna njia nyingine.
Mhm.
Tuta make sure kwamba mambo imesonga kama vile ambavyo tumepanga.
Mhm.
Wale ambao wanajaribu kumletea story kama huyu mbunge wa Rarieda Mheshimiwa Otiende Amollo, walikuwa wanataka tu nikaa vile ambaye anaweza kuambia hebu jaribu kumbembeleza mtoto, wewe njoo nyumbani usiwe na wasiwasi, hautachapwa.
Mhm. Naam. Unabembeleza mtoto. Mhm.
Lakini sasa mimi najua kabisa wewe utanyoroshwa, lakini nataka kuleta tu nyumbani ili uweze kupata kichapo chako,
Mhm. Mhm. Uweze kunyorosha vizuri.
uweze kunyorosha vizuri bila wasiwasi.
Sasa hivi ukiangalia katika mtandao wa Twitter, wale Wakenya washaanza kutype pale finance bill, reject finance bill 2025 2026, na ni mapema bado haijaweza kujumuishwa pale na kuletwa katika bunge kuweza kujadilishwa pale, na hicho ni baadhi ya kitu ambacho kilileta mgawanyiko kati ya Wakenya na serikali yake William Samoei Ruto. Huenda pia hivi sasa hii finance bill ambayo inakuja huenda ndio itakuwa chanzo kikubwa cha broad based government kugawanyika.
Nataka kuambia hivi, hakuna kitu ambayo inaitwa finance bill itaipita.
Naam.
Na ile ambayo mnasema kwamba jezi iliisha, ndio mtajua bado wako. Hakuna mahali wameenda, weko up pending kwa sababu hiyo mambo.
Naam.
Amini usiamini, we are supporting. Hao wanaitwa jezi ni kibao tu. Kama vile ambao unapita hapo, ukifika hapo kwa Kasuko, kama all industries.
Naam.
Unakutanga welcome to Nairobi. Hapo si ndio, hapo ni mwanzo wa Nairobi. Si kwamba ati ndio Nairobi kabisa.
Naam.
Bado utaenda another almost 10 kilometers ndio fike CBD.
Naam.
Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko, wale ambao wanaona hapo wanaona jezi hapo juu, lakini wajui kama wazee wote wako hapo chini. Hatuwezi kubali kitu inaitwa finance bill ambaye inasema kwamba mtoto akizaliwa alipiwe koti. Mke wako akizaa mlipie koti mtoto. Kwani mtoto ni wa nani? Kama Mungu mwenyewe amekupatia mtoto na watu wamekosa watoto, alafu wewe mwenyewe unataka kulipisha mtoto, kwani wake? Ya pili, hatuwezi kubali kwamba iwe kama wewe umetoka hapo umeenda ng'ambo, umefanya kazi, umeteseka Saudia, ukitumia mawako pesa ikatwe.
Naam.
Kwa jamaa amekaa hapa tu State House, kazi yao ni kukata pesa ya watu.
Naam.
Watoto wanaumia huko Saudia, wengine wataumia Qatar, wengine wanaumia Naimal, si Naimal, mahali ambayo unasikia watu wanarudishwa wakiwa wameteseka.
Saudi Arabia.
Na Saudi Arabia hali kadhalika.
Naam.
Na hiyo baada ya hiyo wakituma pesa nyumbani, wakitumia wazazi, inakatwa ndio wajamaa wa enjoy.
Naam.
Hiyo haiwezekani.
Naam.
Hiyo tunaipinga vilivyo. Ya pili, vitu mingi ambayo imewekwa code haiwezekani. Hebu jiulize swali moja.
Naam.
Kwa nini gari ipite Kenya kwa amba ya Kenya ikienda Tanzania na ikianza kuuzwa Tanzania ni bei rahisi kuliko Kenya?
Naam.
Kwa nini gari inapita kutoka amba ya Kenya inaelekea Uganda? Ukienda kununua gari Uganda ni bei rahisi kuliko ya Kenya. Why? Na vitu mingi mingi.
Naam.
Hivi vitu hata kama ni tairi, unakuta tairi Tanzania ni bei rahisi kuliko Kenya.
Naam.
Haya, unakuta nini gari Tanzania ni bei rahisi kuliko Kenya.
Naam.
Au ukienda Uganda the same. Hata pombe unakuta pombe ya East African Breweries. Unakuta kwamba hata ni bei rahisi Tanzania na Uganda kuliko Kenya.
Naam.
Why? Kwa sababu sisi wenyewe tunakatwa ushuru kwa njia ambayo haijawahi kukatwa, haifai.
Haifai. Naam.
Kwa hivyo kwa sababu ya hiyo mambo ambayo tumefanya, tunaipinga hizi vitu zote ambazo zinafanyika.
Naam.
Na ni afadhali hata hii Kenya sambaratike tukitoka Sonko, hatutakaa naye.
Asante sana Ng'ang'a. Leo hii hatutaweza kuzungumza sana manake naona mawingu haikai vizuri pale na iniruhusu pia kuweza kuzungumza sana. Kwa hiyo Ng'ang'a, utaniruhusu tufike hapo kwa sasa, tuweze kuzungumza pia kesho majaliwa, tusikie kile ambacho kinafanyika katika masuala ya kisiasa. Na mpenzi mtazamaji, ndio hivyo mambo yamekuwa ni hisia chanya kwa Wakenya tofauti tofauti ambao wanatoa kuhusu serikali yake William Samoei Ruto. Mimi ni Masi na kesho pia tupo hapa hapa tukupashe mengi zaidi ambao wanasemekana na wananchi wa Kenya. Kwaheri kwa sasa.